Binamu, binamu, binamu.
Bwashemeji. Habari vipi bwana?
Sawa.
Niambie.
Fresh.
Naona kumekucha.
Ya, kumekucha. Kumekucha salama. Ah, Ndosa. Kwanza nikupe hongera yako.
Hongera ya nini tena shemeji?
Mimi nikupe hongera yako tu. Na pia naweza kusema kwamba wacha nikupe maua yako kwa kufanikiwa tu kuteka penzi la Salama. Unajua watu kama nyinyi wanasemwa ukifa hauozi, lakini pia kwa Mungu una pepo yako. Ndosa, unajua kwenye hii karne watu wenye moyo safi na wenye mapenzi ya dhati mmebaki wachache sana. Lakini bwana Ndosa, kuna kitu kinanichanganya sana. Hivi huyu Salama na uchizi wa aina gani? Yaani hakuona kukimbilia masokoni, majalalani, kwenye majumba mabovu kwa magofu akaenda akaishi. Lakini Salama amekimbilia nyumbani kwako wewe. Huyo ni chizi ama ni chizi fresh ambaye anajitambua? Oya, Ndosa, kuna kitu kinaendelea. Bado mimi sielewi. Au ndo niseme mapenzi yamekolea?
Unajua bwana shemeji, mimi labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika maisha ya kawaida wanadamu tunaishi, lakini tunavyoishi tunaishi tukiwa na ndoto, lakini ni kazi sana kuibadilisha ndoto kuwa uhalisia. Lakini katika maisha yote tutakayoishi, lakini kamwe hatutaweza kuikimbia hatima. Na mimi nadhani labda hatima yangu ni mimi na Salama. Hebu fikiria kitu. Ningewezaje kumfukuza Salama nyumbani kwangu? Aende akaishi jalalani, aende akaishi kwenye magofu, akale vyakula vichafu, halikana kwamba Salama ana kiumbe changu. Salama ni mwanamke ambaye nampenda sana, na kamwe akili yangu haikuwahi kumwacha kumfikiria Salama. Na Salama kurudi kwenye maisha yangu mimi kwangu ni kama bahati. Mungu amejaribu kunikamilishia ndoto nilizokuwa naziwaza. Mi nadhani katika hili nyinyi kama familia mngeungana na mimi tumwangaikie Salama mpaka tuhakikishe Salama anakaa sawa.
Bwana Ndosa, unajua niliposikia nasikia ile misemo nilikuwa nahisi tu labda ni maneno tu ya hapa duniani. Ule msemo akisema mwanangu kuwa uje uyaone, mimi nilizani nakuja kuona magorofa, nakuja kuona magari ya kifahari na wasichana wazuri tena warembo wenye kuvutia. Na vipi ule msemo akisema unanifichia karamu na unanisaidia kutafuta.
Yaani Ndosa, unanifichia mimi kalamu, halafu nataka nikusaidie kutafuta. Mimi sio mnafiki. Hivi bwana Ndosa, ni mara ngapi ulikuwa ukija nyumbani kwangu ukihitaji nikusaidie kuweka sawa mahusiano yako wewe na Salama? Lakini leo Salama amewehuka, amekuwa chizi, hajielewi. Hakuona sehemu yoyote ya kukimbilia, eti ameona nyumbani kwako. Wewe ni dokta au wewe unaweza kumweka sawa? Sikia bro, unachokifanya mimi naelewa, na vita ulioianzisha tutaimaliza pamoja. Ndosa, ulichokifanya mimi naelewa, na lazima tushirikiane, tupambaniane mpaka ieleweke ni kitu gani ambacho umekifanya. Huwezi kuniacha njia panda. Nasikiliza nikwambie, hii dunia ni ndogo sana. Kama wewe ni mzigo umetoka kwa njia handeni, basi mimi ni mzao wa hapa hapa, kabila langu nalijua. Sasa kama unaujua wa mbele, mimi naujua, na kama unaujua wa nyuma, mimi naujua.
Pidi, hivi unachokizungumza kinatoka kwenye akili yako? Naongea na wewe. Hivi unachokizungumza kinatoka kwenye akili yako?
Sikia Ndosa, mimi nina akili timamu na ninachokizungumza kinatoka ndani ya kinywa changu. Sijashawishiwa na mtu aina yoyote. Naongea kwa matakwa yangu, yani moyo wangu uko safi, nazungumza kitu ambacho nakimaanisha. Sikia wewe Ndosa, hii ni vita tena umeianzisha, na kama umeianzisha, na hakikisha tunaimaliza pamoja, na sio tu kuimaliza. Kwenye vita kunahitajika patikane mshindi. Mshindi utoke wewe ama nitoke mimi. Lakini sikia nikwambie kitu, mimi nimezaliwa kwenye mapambano, na kwenye mapambano sijazaliwa kwenye kushindwa. Mimi nimezaliwa kwenye kushinda. Mimi ni mshindi na nitashinda. Tucheze game.
Wewe unakuwaje? Yaani unakuwa mwoga hadi kutembea? Hebu tembea bwana. Ah.
Hivi dada, umesikia vizuri au masharti ya mganga? Na unaona kiasi gani alivyo magumu? Bora hata hiyo dawa ya kukoroga kwenye kikombe kunywa naweza ikafanya sehemu yoyote, hata chumbani kwangu nikakoroga nikanywa. Hiyo dawa ya kuoga nikuwa mtupu kwenye mlango wa uani. Unaona tu yani iko sawa. Yaani unachukulia rahisi. Aya, tufanye sasa, nimechukua hiyo dawa naenda kuoga. Mume wangu kama unavyomjua bwana mifugo, anatoka anapata oda zake za kuku anaondoka. Ananikuta yuko kwenye hali kama ile. Unafikiri atatuchukuliaje? Sasa tuone sisi familia nzima washirikina, yani wanga. Dada, mimi siwezi.
Mdogo wangu, ungelifahamu ili hata huko kwa mganga tusingeenda. Tayari tushaenda kwa mganga na dawa tayari ushapewa. Ukisema uende tofauti na masharti ya mganga ama uchukue hiyo dawa uitupe hapa, bado kitakukuta kitu.
Kitu. Kwa hiyo unataka kuniambia endapo nitaenda kinyume na masharti ya mganga naweza nikawa chizi kama hivi Salama, si ndio? Na kama ni hivyo, ni bora hata huko nyumbani kwangu nisiifikishe. Nione hayo madhara yake hapa hapa.
Hapana mdogo wangu, usifanye hivyo.
Hebu shusha hasira zako. Hebu katumie basi hiyo dawa tuone matokeo yake.
Dada, dawa naenda kutumia. Lakini nakuomba kitu hiki kimoja. Endapo nitatumia hizo dawa zako na huyo mganga wako, sitorudi tena kwa mganga.
Catherine, wewe mwenyewe umemsikia mganga kabisa akisema endapo hii dawa itafanya kazi tofauti inabidi turudi.
Kwa hiyo hata huyo mganga wako haiamini dawa yake kama itafanya kazi au haitofanya kazi, si ndio? Yaani yeye ni mganga alafu aamini dawa yake kama itafanya kazi au haitofanya kazi. Dada, dawa ifanye kazi, isifanye kazi, kwa mganga sirudi. Nadhani umenielewa.
Binamu, binamu. Tuliota ndoto wote tukiwa wadogo, za usiku kwa mchana. Tulicheza mvua wote tukiwa wadogo, bila hata kugombana. Tulipeana siri, tukahapa tutotengana, yani kama bahari na samaki walivyoshibana. Moyo wangu umetulia, yani kwako nishapona. Wazazi wameridhia, mimi na wewe kuoana. Ndoto zote.
Pole sana ndugu yangu kwa makubwa yaliyokufika.
Asante, nimeshapoa. Ninaamini penye nia pana njia, hata hili pia litapita tu kwangu.
Ni kweli, kwa sababu Mungu hawezi kukupa jaribu kubwa linaloshinda imani yako. Maana hapa nyuma kuna magumu uliyoyapitia kama kumpoteza mwanao, mengine mazito mazito umeyapitia, lakini bado uliweza kuyahimili. Kwa hiyo ninachokiamini hata hili pia litapita. Ila vipi kuhusu Salama, mnafikiria nini?
Kuhusu Salama, sisi kama familia tayari tumeshapanga utaratibu ambao unahusiana na matibabu yake, na kitu usichokijua, Salama yuko tayari kwa Ndosa.
Ndosa? Ah! Ama kweli penzi la Salama na Ndosa lilikuwa la dhati kabisa. Pamoja na kuumwa kwake, bado yuko kwa Ndosa. Mungu aendelee kujalia mapenzi yao.
Ndio hivyo, na tuna utaratibu, tunataka tukamchukue ili turudi naye nyumbani.
Vizuri sana. Hongera zao.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Sawa. Kwa hiyo unaenda zako hivi.
Mimi nimetoka sokoni. Si unajua tena mwanangu yule mwingine naye afya yake mgogoro, Lichi na ndio hivyo yupo. Kwa nataka nikapike hapa ili waweze kula. Si unajua tena.
Aya, poa, na mimi ngoja niende mihangaiko yangu huko.
Haya bwana.
Mishemishe.
Halo.
Halo, wangaluka dada.
Angaluka mwaku.
Emizo.
Olembola.
Mola doho.
Jakono.
Jawiza.
Kimela gani?
Naende kula geki amashaiti ago atimpi na konfumu na amala gokweta.
Ahana hololo wanje akukula mwaniki. Yani ahana hololo hahoka nitogishaga.
Lakini lolo elishali mwelo ntalo kumala. Ela kogo buganga kwa sababu ngoshiwana aliho hata lokwenga yani.
Kasi. Omande geto buganga bwafu mwana uli na nguzo. Ehaha wabotolaga do mkaya mwene umo. Otode bagegeke bokuendeleza matatizo. Olelemera konageja nolili maongoshi wako inga hakayo wetu uganga weno. Kalagana gamwani kwetu uganga weno woleka gama siara hani.
Sawa dada, nakwelelagwa ndeweta nanindaga wenge nete sasa aliho yani atenga gande ntebela aliho duho.
Obebaza goninda mpaga wenge. Lagejaga nolo nswaki kakodumbo jaga nolo mcholoni olageje nswaki akutela duho.
Sawa, nakwelelaga nakweta geko.
Changamkaga.
Sawa.
Keti. Uko sawa?
Ndio mume wangu, nipo sawa.
Ni kweli uko sawa mke wangu?
Ndio.
Basi sawa. Mimi nataka kutoka. Lakini naomba usitoke hapa nyumbani. Kwa sababu yule kuku ameshaanza kutamia. Na kuna yule bata mweusi. Simuoni hapa. Lakini naye ameshaanza kutamia. Kwa hiyo naomba usitoke hapa nyumbani mke wangu. Mwenyewe unaelewa. Kwa sababu kuna paka yule mweusi anapenda sana kuingia humu ndani. Na ndio ambaye alikamata yule kuku juzi. Sasa kuhakikisha nimerudi na wewe ndo unatoka. Kwa hiyo kama utakuwa na safari zako, hakikisha nimerudi kwanza. Sawa?
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo.
Ndani kila kitu kipo sawa. Wacha mimi nitoke.
Sawa. Bye.
Okay.
Karibu sana bwana shemeji.
Ninashukuru sana ndugu yangu. Bwana Ndosa, samahani, kuna jambo kidogo tulizungumza.
Ndio.
Jambo lenyewe ni hili. Unajua kuna namna nikizungumza na ndugu yangu ule PD4, nikikutaja wewe anakuwa na paniki sana, anabadilika. Ukiangalia hichi kijiji chetu na jinsi ambavyo tunaishi, sisi ni kama familia. Isitoshe wewe tayari unaishi na dada yangu, binamu yangu Salama. Kwa sisi ni familia tayari. Sasa nikataka nijue labda kuna changamoto yoyote, kuna utofauti wowote ambao uliwahi kutokea kabla, ili tuweze kuweka sawa hili jambo ndugu yangu. Najua nimejaribu kuzungumza naye, ameniacha tu hewani, lakini kaona pia nijue pia na ya kwako. Je, kuna magomvi yoyote ambayo yaliwahi kutokea huko nyuma, ili tuweze kuweka sawa?
Mimi kiukweli sikumbuki kama nina changamoto yoyote za kutufanya mimi na bwana PD4 tuwe tofauti. Maana hili sio linakushangaza wewe tu, hata mimi pia linanishangaza sana. Maana siku mbili hizi mimi na bwana PD4 tumekuwa watu ambao tuko tofauti sana. Sasa sijui.
Sasa ndugu yangu, wewe unahisi changamoto kubwa ni nini?
Unajua bwana, katika maisha ya kawaida unaweza ukamkosea mtu pasina we mwenyewe kujua. Sasa sijajua kama bwana PD4 labda nilishawahi kumkosea vile ambavyo mimi mwenyewe sijui kama yeye nilishawahi kumkosea. Sasa sijajua bwana shemeji, katika mazungumzo yenu labda ulivyozungumza naye kuna chochote alichokuambia labda kuhusiana na hili swala ambalo mimi na yeye linaendelea. Inaweza ikawa hivyo, lakini kuhusiana na swala la PD4 usiwaze sana shemeji. Mimi na PD4 tumeishi hapa na nadhani tulikuwa marafiki wakubwa sana.
Ni hizi tu changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza ndio zinafanya mimi na yeye kuwa mbali. Ila juu ya hilo tutakaa mimi na Kibiko tutalizungumza. Isikuumize sana kichwa.
Mimi nitafurahi kama mtalimaliza hili swala. Sasa hivi sisi ni ndugu unajua.
Kabisa.
Sawa. Basi haina shida ndugu.
Tuzunguke umuone ndugu yako.
Haina shida, haina shida. Unajua haya mambo bwana.
Binamu, binamu, matashtiti furuti urojo, mimi nitakupa ndani ya ndoa. Achali samaki utamix kwa muogo, viudambudambu nitakuletea. Tutalisha na kachori kwa samaki wa jodari, sitakupa kara, nitakupa furaha, pepo ya mapenzi